Huyu ataekwa huyu, atapelekwa huyu, atapelekwa huyu until unapopata kile kikosi kilicho bora. Kwa hiyo watu wajue kabisa timu inajengwa na inajengeka na time itafika tutapata kile ambacho watu wanakitamani. Najua wengi wanatamani margin kubwa ya magoli, wanatamani kupata ushindi mnono, lakini chochote ni swala la muda, na naamini kabisa muda ukifika tutaweza kufanya vizuri kabisa. Kwa hiyo nikiwataka mashabiki na wapenzi na wanachama tuendelee kuwa na subra, tuendelee kuifuatilia brandi yetu, na hivi punde hivi karibuni kuelekea mabadiliko ya uendeshwaji, rasimu ya awali ya mabadiliko tutailetamo kupitia matawi ya Young Africans kwa ajili ya kuweza kuhuisha sasa ule mchakato kurudi kwenye line. Pili vile vile tukiwataka wapenzi na wanachama waendelee kujitokeza kuja kuomba maombi ya kufungua matawi. Sasa tunarudisha matawi na ili kuweza kuweka Young Africans kwenye ramani zaidi. Tushirikiane, tuungane, we Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Una salamu zako leo kutoka kwa Gift
Lete.
Jimbo maliza hapo.
Tayari.
Sasa ushaelewa.
Kwanza nashukuru mwenye kufanya jambo na likaonekana na akisifiwa ni haki yake akiwa hai. Mimi nashukuru nimeweza kuona watu wengi wameposti, wamereposti post ya Gift Macha, wenyewe wanamuita mwandamizi, baada ya kuona ile posti, na nimepigiwa simu na watu wengi, na kuna mama swaiba wangu mmoja anaitwa nani kutoka Morogoro, mwenye Cheetahs Stationery, Heaters Stationery. Nashukuru sana, nimepata mzigo wa shilingi 300,000 akiniambia bwana, nakupa pongezi ya kazi nzuri. Na hii si hiyo tu peke yake, nataka tuifanye iwe ni bora kwa watu wote, kila mmoja asemee timu yake, ahamasishe timu yake, tuitengeneze brand Young Africans kuwa ya kipekee na yenye mvuto zaidi. Isemee timu yako, hii Yanga ni ya kwetu sisi, iache, wape salamu.